Nini maana ya Rozari Takatifu na historia yake ipoje? Mpendwa msikilizaji, nilikualika kuendelea nami katika kipindi hiki ambapo nilikuahidi kuendelea na kuangalia kwa nini mwezi wa 10 na mwezi wa 5 ni mwezi wa Rozari Takatifu. Kabla ya kuendelea, naomba tuanze kwa kujikumbusha jibu katika ufupi. Nilisema Rozari ni kutafakari mafumbo ya maisha ya Yesu na Bikira Maria katika safari ya ukombozi. Rozari ni tafakari inayolenga maisha ya Yesu, yaani kuanzia umwilisho, mateso, ufufuko wake na kupaa kwake. Rozari ni neno la Kiingereza rosary ambalo limetokana na neno la Kilatini rosarium lenye maana ya bustani ya mawaridi au taji ya mawaridi. Kwa kadiri ya desturi ya watu wa Ulaya, kupeana maua ya mawaridi ni moja ya matendo yenye lengo la kuonesha upendo wa hali ya juu kwa mtu fulani, hasa wakati wa furaha au wakati wa huzuni. Mawaridi pia ni zawadi kubwa ya upendo hasa baina ya wapenzi. Sisi Wakristo, Mama Bikira Maria ni mpenzi wetu, na zawadi kubwa tunayoweza kumpa ni kusali rozari ambayo ndiyo mawaridi yetu kwake. Kwa kadiri ya mapokeo, mawaridi hasa meupe yanamwakilisha Bikira Maria asiye na doa, yaani waridi jeupe. Rozari Takatifu ilianzishwa na watawa na wakaapweke ambao waliamua kuishi Injili kwa ukamilifu. Mpendwa msikilizaji, sasa tuangalie kwa nini mwezi wa 10 na mwezi wa 5 ni mwezi wa Rozari Takatifu. Kanisa limeweka mwezi Mei na mwezi Oktoba kuwa miezi ya kumheshimu Mama Bikira Maria. Wengi wetu hatufahamu tu mwezi Oktoba. Mwezi Mei ni mwezi wa Bikira Maria kwa kuwa Bikira Maria aliwatokea Lucia, Francisco na Yasinta huko Fatima, Ureno kwa mara ya kwanza Mei 13, 1917. Ujumbe mkuu ukiwa kuhangaikia wokovu wa roho za binadamu kwa njia ya kusali rozari na ibada kwa moyo safi wa Bikira Maria. Mwezi wa 10 ni mwezi wa kusali rozari takatifu. Kuchaguliwa kwa mwezi wa 10 kuna msingi wake katika historia ya kanisa. Waislamu wa Kituruki miaka ya 1500 waliamua kutumia mwanya wa vuguvugu la kujitenga kwa Protestanti kutoka kanisa Katoliki. Hivyo waliamua kuvamia nchi za Ulaya ili kueneza dini yao kwa nguvu ya upanga na vita kwa kuwalazimisha Wakristo kuwa Waislamu. Mnamo Oktoba tarehe 7, 1571, Waislamu wa Kituruki waliamua kuivamia Italia kwa kuanzisha vita ya baharini iliyojulikana kama vita ya Lepanto huko Ugiriki. Baba Mtakatifu wa wakati huo alikuwa Pius wa tano. Baba Mtakatifu alijua wazi kuwa Waislamu walikuwa wengi kwa idadi kuliko Wakristo na ya kuwa Waislamu walikuwa na meli nyingi za kivita kuliko Wakristo. Hata hivyo, Baba Mtakatifu aliamuru jeshi lake likisaidiwa na wanajeshi kutoka nchini Hispania kwenda baharini kupambana na Waislamu. Baba Mtakatifu aliamuru kila askari abebe rozari na kuisali wanapokuwa vitani majini. Pia aliamuru wananchi wa Italia waliobaki majumbani wafanye maandamano makubwa huku wakisali rozari kuomba msaada wa Bikira Maria ili Wakristo waweze kushinda vita. Yeye mwenyewe alisali rozari siku hiyo ya Oktoba tarehe 7. Muda si mrefu habari zilimfikia Baba Mtakatifu Pius wa Tano. Muda si mrefu habari zilimfikia Baba Mtakatifu Pius wa Tano kwa Wakristo wameshinda vita na kati ya meli 242 za Waislamu zimesalia meli 12 tu, huku jumla ya Waislamu 30,000 wakiwa wameuawa, takribani 8,000 wamejeruhiwa au kutekwa. Kwa upande wa Wakristo ni watu 7,500 tu waliokuwa ama wameuawa au wamejeruhiwa au kutekwa, ambao baadaye wengi wao walifanikiwa kutoroka. Mtakatifu Pius wa Tano alitamka kuwa ushindi huo haujatokana na weredi wa askari wala ubora wa vifaa vya kivita, bali ni ushindi uliotokana na maombezi ya Bikira Maria wa Rozari. Kutokana na ushindi huo dhidi ya Waislamu, Baba Mtakatifu Pius wa Tano alianzisha rasmi sherehe ya Mama Yetu wa Ushindi mnamo mwaka 1572. Mnamo mwaka 1573 Baba Mtakatifu Gregory wa 13 aliibadilisha jina sherehe hiyo na kuipa jina la sherehe ya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu. Mwaka 1884 Baba Mtakatifu Leo wa 13 alitangaza rasmi kuwa mwezi wote wa 10 utakuwa mwezi wa kusali Rozari Takatifu, akiwa na kumbukumbu ya ushindi ambao Wakristo waliupata dhidi ya Waislamu katika vita vya Lepanto tarehe 7 Oktoba 1571. Lengo kubwa la kutangaza mwezi wa 10 kuwa mwezi wa Rozari lilikuwa kumheshimu na kumkumbuka Mama Bikira Maria ambaye kwa maombezi yake Wakristo walipata ushindi katika vita vya Lepanto Oktoba 7, 1571. Mpendwa msikilizaji, mwezi wa 5 umewekwa kwa heshima ya Bikira Maria kutokana na historia ya hapo nyuma. Mnamo karne ya 16, mwezi wa 5 kwa miaka yote ulikuwa ni mwezi ambao sikukuu nyingi za kiserikali zilikuwa zikifanyika. Kanisa kwa kutambua hilo likaidhinisha pia mwezi wa 5 uwe ni mwezi wa Rozari Takatifu. Na kwa makusudi kanisa lililenga kuwa sherehe hizo ziendane na taratibu za Wakristo. Kwa msingi huo, sherehe hizo ziliendana na mwezi wa Rozari, na kutokea hapo ikaidhinishwa kuwa mwezi wa 5 wa mwaka ni mwezi wa Bikira Maria. Mpendwa msikilizaji, sasa ni kwa nini Bikira Maria anajishughulisha na wokovu wa wanadamu? Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho na kufanywa malkia huko mbinguni. Kwa nini asikae huko akatulia na kuendelea kufurahia kumwona Mungu uso kwa uso? Kwa nini anawatokea watu duniani? Jibu ni rahisi sana. Kwanza, Bikira Maria kwa kumwona Mungu kama alivyo, anafahamu furaha isiyo na kifani ya kumwona Mungu na anataka kila mtu apate furaha hiyo.
Na ndiyo maana hawezi kutulia mbinguni, kwa kuwa anatamani kila mmoja aionje furaha hiyo, hasa wakosefu. Ndiyo maana anapowatokea watu duniani, anatoa ujumbe kwa watu kufanya toba, kusali rozari, kupokea mateso kama njia ya kupata wokovu, kuombea marehemu wa toharani na kuonya wakosefu kubadili matendo yao. Pili, Bikira Maria amejishughulisha na wokovu wa wanadamu kwa kuwa alikabidhiwa jukumu hilo na mwanaye Yesu Kristo kwa kusema, "Mama, tazama huyo ndiye mwanao." Rejea Injili kadiri ilivyoandikwa na Yohane sura ya 19 aya ya 26. Sisi sote tunawakilishwa na Yohane. Sisi sote ni wana wa Maria. Hivyo Yesu hapa anamaanisha, mama, tazama watoto wako. Neno tazama lina maana kubwa sana: kututunza, kutushughulikia na kutuangalia kwa namna ya pekee. Hivyo Bikira Maria anaendelea siku zote kututunza, kutushughulikia na kutuangalia kwa namna ya pekee kwa maombezi yake ya kimama, kwa kutuelekeza nini tufanye pindi anapotokea kwa baadhi ya watu. Yesu anamwambia Yohane, tazama huyu ndiye mama yako. Rejea Injili kadiri ilivyoandikwa na Yohane sura ya 19 aya ya 27. Yesu anamwambia Yohane amtazame mama yake, yaani Bikira Maria. Yohane anatuwakilisha sisi sote. Sisi sote tumekabidhiwa kwa Bikira Maria kama mama yetu. Je, tumtazamaje Bikira Maria? Tutamtazama Bikira Maria kwa kumpenda, kwa kumheshimu na zaidi ya yote kwa kusali rozari takatifu ambayo kiini chake ni tafakari ya mafumbo juu ya maisha ya Yesu na Bikira Maria katika safari ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa nini tusali rozari? Je, rozari ina faida gani? Rozari ina faida mbalimbali kama ifuatavyo. Rozari inatuwezesha kuwa na ufahamu kamili kuhusu Yesu siku kwa siku. Rozari inatakasa roho zetu. Rozari inatupatia ushindi dhidi ya adui zetu. Rozari inatuwezesha kuishi maisha ya fadhila. Rozari inawasha ndani yetu moyo wa mapendo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Rozari inatutajirisha kwa neema na mastahili yake. Rozari inatuwezesha kupata yale tunayoyahitaji kutoka kwa Mungu. Rozari inawezesha kufunguliwa kwa roho zilizopo toharani. Rozari inatutia nguvu tuwapo katika madhaifu na changamoto za kimwili na changamoto za kiroho. Sasa tuangalie matokeo ya kusali rozari. Kwa hakika rozari ni sala yenye nguvu sana. Ukijiwekea mazoea ya kusali rozari, utaona uzuri wa rozari na kamwe hutaiacha, kwa maana kwa njia ya kusali rozari wadhambi wanasamehewa, roho zenye kiu zinaburudishwa, magumu yanafanywa kuwa mepesi, wanaopitia majaribu wanapata amani, maskini wanapata msaada, wenye mahangaiko wanapata faraja, roho za marehemu toharani zinapunguziwa mateso na zingine kufunguliwa. Mpendwa msikilizaji, Hayo ndiyo majibu ya swali lililoulizwa na ndugu yetu Lilian Mathias kutoka parokia ya Mwanjelwa, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, aliyeuliza nini maana ya Rozari Takatifu na historia yake ipoje. Kwa kifupi tumesema Rozari ni kutafakari mafumbo ya maisha ya Yesu na Bikira Maria katika safari ya ukombozi. Rozari ni tafakari inayolenga maisha ya Yesu, yaani kuanzia umwilisho, mateso, ufufuko na kupaa kwake. Rozari ni neno la Kiingereza rosary ambalo limetokana na neno la Kilatini rosarium lenye maana ya bustani ya mawaridi au taji ya mawaridi. Kwa kadiri ya desturi ya watu wa Ulaya, kupeana maua ya mawaridi ni moja ya matendo yenye lengo la kuonesha upendo wa hali ya juu kwa mtu fulani, hasa wakati wa furaha au wakati wa huzuni. Mawaridi pia ni zawadi kubwa ya upendo hasa baina ya wapenzi. Sisi Wakristo, Mama Bikira Maria ni mpenzi wetu, na zawadi kubwa tunayoweza kumpa ni kusali rozari ambayo ndiyo mawaridi yetu kwake. Kwa kadiri ya mapokeo, mawaridi hasa mawaridi meupe yanamwakilisha Bikira Maria asiye na doa, yaani waridi jeupe. Rozari Takatifu ilianzishwa na watawa na wakapweke ambao waliamua kuishi Injili kwa ukamilifu. Basi mpendwa msikilizaji, asante kwa kuwa nami toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hiki, kuanzia kipindi kilichoanza hapo jana mpaka hivi ninavyohitimisha kipindi hiki. Ulikuwa nami Frateri Mathias Mwashibanda nikiwa katika parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Mwanjelwa, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Basi naomba tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kipindi hiki. Tunakuomba utuongoze daima katika ukweli wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Asante na kutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu sauti ya faraja kutoka mkoani Kagera. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Frateri Mathias, nikushukuru sana kwa majibu yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu akubariki sana, nikutakie wakati ulio mwema.
Asante na kwako pia.
Amina. Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tulikuwa basi tumejumuika kwa pamoja katika kipindi cha maswali usio imani siku ya leo, tukiendelea kujifunza nini maana ya rozari. Msikilizaji, nikiamini umeweza kuyapata majibu mazuri kutoka kwake Frateri Mathias kutoka kule Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Mwenyezi Mungu akubariki sana.